5.25. Mbona zipo? Na wewe ndio katibu. Hizi 5.25, alafu mchungaji hana eka hata moja. Hizi 5.25 sio mali ya kanisa, katibu.
Ni mali ya kanisa, maana ziko kwenye kanisa la parish.
Kwa hiyo hujazishughulikia hizi.
Hizi zinahesabika kwamba ni mali ya kanisa, lakini wanapohesabu kwamba ni mali ya kanisa, si za mchungaji, ni mali ya kanisa.
Kwa hiyo mchungaji hawezi kulima hata eka moja.
Kwa hiyo ndio maana hata zilipotamkwa ziko kwenye kanisa, lakini ni mali ya kanisa. Kwa maana hiyo malengo yake, kama kanisa nataka kupata shamba, ni lazima mtaa mzima ushughulikie. Lakini kama kanisa lina eka zake, hiyo ni mali ya kanisa.
Ndio jibu. Asante katibu. Basi wapendwa, ni watumishi wa Bwana. Mimi ndio nimepewa tu wajibu wa kasisi mkuu. Nakuja kwamba nakuta kuna eka 5.25, lakini hizi ni mali ya kanisa. Kwa kuwa ni mali ya kanisa, mchungaji anayekuja hawezi kulima, hawezi kuruhusiwa, yani hawezi kuruhusiwa kulima katika hizi, hata sio zote. Mkasema hata moja basi alime tu, hata karanga, alime vitu vidogo vidogo, au eka 2. Maana sasa ategemee kuchangiwa, na unajua kuchangiwa ni kama inadhalilisha. Yaani mtu una mikono yako na macho na miguu, hata kama ni mchungaji, lakini sasa wewe unachangiwa chakula kila mwaka. Kwanza ni kero kila mara kusema sasa jamani, kumchangia mchungaji, kumchangia mchungaji. Yaani anaonekana ndio masikini, si ndio? Nilikuwa nasema juu ya Bwana Yesu kwamba walikuwa masikini, kwa hiyo wakati alipokufa walikuwa hawana kiwanja cha kuzikwa. Si mnafahamu? Ndio maana yule mzee anaitwa Yusufu wa Arimathaya alitoa eneo lake akasema, mimi natoa eneo langu Yesu azikwe. Mimi nawajua watu ambao wametoa hata ardhi yao wachungaji walime. Hata pale Ruhwaji ninakumbuka kijana mmoja Kanoni Marekera akiwa pale Msingisi alimpa eneo lake alime. Sijajua kama kijiji kina ardhi, kijiji hata tungemwendea mwenyekiti wa kijiji. Na mchungaji ni kiongozi, hana hata plot, lakini anakuja. Kwa hiyo nyinyi mnafikiri anaishi kwa amani kweli? Wewe kweli ukose shamba, wenzako wanaenda shamba, umekaa nyumbani. Simuoni mama mmoja alisema kwamba anafanyaje? Anastarehe. Wenzako wanaenda mashambani, wewe uko nyumbani. Hivi mchungaji hana muda wa kulima kweli hata kidogo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katibu wa kanisa la Kisitwi hayupo, katekesi hayupo, wazee wa kanisa la Kisitwi wenyewe hawapo, lakini mimi niombe hili jambo mliangalie. Hili jambo la mchungaji kutokuwa na ardhi. Ni kama mmechoka mchungaji, hamtaki wachungaji, si mnasema tutaki mchungaji. Hili mimi nalipeleka, hili nalipeleka kabisa, limeniumiza. Si lazima niseme? Kwani mimi nafikiri naogopa kusema? Taogopa nini? Kama hamtaki wachungaji simseme. Kama hamtaki mchungaji parish nzima simseme. Kwani hana mahali pa kupelekwa? Kwani hana kwao? Hawezi kurudi kwao. Ardhi ipo hizi eka 5.25 ziko Kisitwi. Zingine inalima na kwaya, ingine inalima na umaki, ingine kanisa linalima, lakini mchungaji, na hii sidhani kama tulikuwa tunalijua. Nami kabisa kabisa, sio nasema utani. Nitakaa na askofu nitamwambia Kisitwi hawataki mchungaji, hawataki kabisa, hawamtaki. Kama mngemtaka